Natumai utanipatia jibu ambalo lililo zuri, kwa sababu nimekaa na kusubiria kwa kipindi kirefu na siwezi kusubiria tena. Ndiyo maana nimekuleta mahali hapa ili tuweze kuzungumza, kwa sababu sikutaka kabisa Aaron aweze kusikia mazungumzo yetu na kuweza kuyaingilia.
Nakuelewa Mzee Karungu, nakushukuru sana kwa kuweza kunipatia nafasi ya mimi kuweza kukaa na kufikiria. Unajua, nimekaa na kutathmini na kufikiria pia. Huko nje hakuna mtu yoyote ambaye anataka kuniona mimi kidoti, na kwa kweli sijawahi kupata mapenzi ambayo unayonipatia. Kwa hiyo nimeamua tu niweze kukubaliana nawe na kuwa mke wako.
Unasema kweli? Ala, mimi nimefurahi sana kwa kweli, nimefurahi sana.
Mzee Karungu, mimi niseme tu kiukweli, tokea nimeishi na wewe, achana na ile mambo ambayo ulikuwa unanifuata na kunitishia hapa na pale, lakini wewe ni binadamu mzuri kwa sababu unahakikisha nyumbani kwako kuna chakula cha kutosha, na hata wakati mmoja sijawahi kukuona kabisa ukiwa unamnyanyasa mtu kwa chakula. Nimekaa kwa furaha, ijapokuwa kile kipindi niliogopa, lakini ulikuwa una lengo jema kwangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sasa hivi umwogopi tena mtoto wangu, kwa sababu Aaron alikuwa anakutia mashaka sana eh? Nilikwambia kuwa na mimi Karungu, nitahakikisha maisha yako yatakuwepo mazuri. Nitahakikisha kula yako, kuvaa kwako, pamoja na kulala kwako kutakuwepo ni kuzuri. Kiukweli mimi nimekaa nikiwa na huzuni kwa muda mrefu. Sasa hivi yanihitajika niweze kupata faraja, na ndiyo maana nilipokuona wewe nikaona wewe ndiyo faraja yangu.
Ni kweli Mzee Karungu, niliingiwa na hofu. Unajua Aaron alikuwa akinitisha hapa na pale, lakini pia niliogopa, nawezaje kutembea na mtu mzima kama wewe ambaye ni sawa na umri wa baba yangu. Lakini niliamua kubadilisha mtizamo wangu kwa sababu mapenzi ulionionyesha yalikuwa ni ya hali ya juu. Basi nikaamua kuweza kukubaliana na pendo lako, na kuanzia sasa hivi nitakuwa tofauti.
La haula, unanipa amani sana ya moyo. Hauna haja ya kuingiwa na hofu, nitakulinda. Aaron ni kama paka tu, ni mtoto wa kiume, inabidi apambane na kutafuta kilichokuwa chake, sio mpaka ategemee kwa baba yake ndipo aweze kunusanusa kama paka ambaye anatafuta samaki ambaye amepikwa na mama mwenye nyumba.
Kilichokuleta ni kitu gani hapa Daudi? Una matatizo gani wewe eh? Hivi nikikwambia mara ngapi usije hapa nyumbani kwangu, unielewi kabisa? Hapa sio nyumbani kwako kwamba unaweza kuja muda wote unaotaka wewe. Tafuta sehemu nyingine za kwenda, lakini sio hapa.
Hebu nisikilize Andora, nina upweke sana, sina mwanamke yoyote ambaye yuko karibu na mimi. Nimekuja angalau uweze kunifariji, lakini na wewe unanifukuza. Andora, usisahau mimi ndo niliyekupa maisha. Ulikuwa huko hivi, labda sasa hivi ungekuwa huko kijijini, labda au unafanya kazi kwa mtu mwingine, lakini niliweza kukupatia maisha. Tafadhali naomba unipe muda wako japo hata kidogo tu, mimi utanitosha.
Hivi Daudi, umechanganyikiwa? Nikupe muda wangu wa nini? Kwani mimi nilikuwa mkeo? Una matatizo gani we mzee? Wapo wake zako ambao ulikuwa unaenda unakimbizana nao. Da Rashida yumo humu ndani. Kwa hiyo labda nikuitie Rashida uweze kuongea naye, lakini kwa mguu mimi Andora, hapana. Mimi na wewe tulishamaliza mikataba yetu, na unajua kabisa pesa ulinipa kwa sababu gani. Au unataka niropoke kila mtu ajue kwa sababu gani umenipa pesa eh? Si ulinifunga mdomo wewe? Sasa sikiliza nikwambie, naomba usizoe kunifata.
Kama ningelikuwa namtaka Rashida, maana yake ningemtafuta, lakini mimi simhitaji Rashida. Rashida sio mke wangu, niliwahi tu kuwa naye katika mahusiano. Andora, wewe bado mdogo na una akili nyingi katika kichwa chako. Tafadhali naomba uweze kunikubalia basi niweze kupata pumziko hata kidogo. Baridi inayonipiga ni kali na sitaki mtu mwingine aweze kuijua siri yangu. Tafadhali.
Yaani hebu angalieni nyinyi, kumbe mlikuwa mnanizunguka eh? Andora, kila wakati ulikuwa unasema wewe huelewi chochote kuhusiana na Daudi, kumbe nyinyi ni wapenzi. Ah, Zana na wewe. Vipi tena Darashida? Hebu kuja taratibu. Wacha kutoa maneno vile kama Pepsi ambayo ime expire. Tafadhali, tulikuwa tu tuna mazungumzo. Na kama unafikiri kwamba mimi namchukua Daudi, huyu hapa njoo uketi, ongea naye. Mimi natoka na wapi na mume wako? Sijui mchumba wako, sijui nani wako, mimi hata sitaki kuelewa. Lakini huyu hapa njoo ongea naye. Wacha kunipiga mimi vikumbo na vimaneno ambavyo havina maana.
Mimi sijaja kuongea na wewe hapa. Niliyekuja kumfuata ni mdogo wako. Tafadhali, mimi na maongezi naye. Na hapa sio nyumbani kwako kama ninavyojua vizuri. Pangekuwa nyumbani kwako wala usingeona miguu yangu hapa. Ningekuwa nakuhitaji wewe, ningekutafuta. Lakini sikuhitaji. Na nilimaanisha siku nilipokuambia sikutaki wewe wala rafiki yako. Kwa sababu nyinyi nyote tabia zenu zile zile tu.
Haya makubwa mzee Jongo. Vipi tena jamani, mbona unataka kunigombanisha na huyo ndugu yangu? Eh? Unataka nione mbaya? Nenda kamwambia ukweli uko hapa kwa sababu gani? La sivyo, msije mkaniletea upuuzi. Wote mtaenda kukalia huko nje, mkapate kupigizana kelele huko nje.
Hebu mwangalie huyu mwanamke. Yaani umekuja kukaa hapo kutogesha mingo eh? Eh? Nakwambia nakaba mpaka penalty. Nitahakikisha nakwambia hakuna chochote unachokiona. Niko naye Bennett kwa Bennett. Mwanamke mbaya sana wewe. Asubuhi na mapema hii ushakaa kwenye kigoda, iko nini? Wanawake wenzako wanafanya kazi, wapate pesa, waendelee na maisha yao. Lakini wewe kutwa kuja kuangalia nani anatoka nani anaingia. Una kazi za msingi wewe? Ah, jamani, watu wengine ovyo.
Ah, wewe unaongea kitu gani? Mdomo wako kila wakati unafunguka kama choo cha shimo. Una hata haya wewe. Huyo mume wako sisi tunamtakia nini? Wewe umekaa unamlinda mume wako kama mtoto yule, mweke kwenye begi, mfunge pampasi, mweke ndani huko, mchezeshe madolidoli. Unakuja hapa unakuja wewe kila kitu kikiona tu unadhani kwamba tumekuja kukaa hapa kumwangalia mume wako. Ndo nani kwanza? Ana kitu gani? Rais yule? Ah, we mama, hebu niache. Nikome tena unikome sana. Naona nimekuwa mpole kupitiliza.
Hebu mwangalie huyu masikio yaliyorejeshwa. Unataka kusema kitu gani? Nani asiyekujua wewe? Macho juu juu kama ngegede. Unatoa macho kila wakati, nani akipita unamwangalia. Wewe pesa ya kodi unatoa wapi? Kama sio kwa hao unaowatizama. Nani asiyewajua wanawake wa mjini nyinyi? Macho juu juu tu. Nakwambia kwa taarifa yako, haulambi kitu. Utabaki hivyo hivyo unamwangalia. Najua unamtamani. Baridi inayokupiga unajikunja kama korosho. Naelewa kabisa matatizo unayopitia. Mwangalie kwanza, kujifariji, yatima wa mapenzi.
Mwanamke hujiamini hata kidogo. Hebu cheki unavoruka kama mahindi ya bisi. Eti unamlinda mwanaume. Mwanaume analindwa wewe? Kwa taarifa yako shogangu, utalinda na utalinda na utalinda tena. Na bado wenzako watakusaidia kula. Kwa taarifa yako ngoja nikwambie. Usinione nimekaa hapa nimetulizana. Upo nyonyo? Nina mipango yangu katika kichwa changu. Nalipaje kodi? Naishije? Hayo ni masuala sio kuhusu. Pambana na nyumba yako. Unatulinda sisi kazini, unaenda naye yule? Ah, muone. Mwanamke umepauka kwa ajili tu ya kumfuatilia mumeo. Muache aende huko bwana wewe, akale maisha. Mwanamke mwenyewe mdomo kama kitu gani?
Aliyekuambia kazini anafanya kazi na wanawake nani? Mwangalie sagamba mchachamao wewe. Hebu toka huko, utakaa kwenye benchi hapo utasugua makalio mpaka hata utasugu.
Sasa na wewe umekuja kufanya nini hapa? Unaona kuna watu wanaofanana na wewe. Wewe usije ukafahamia mijengo ya watu. Hebu rudi huko. Songa mita 100 nyuma.
Mzee wangu sikiliza. Hunijui, sikujui. Mimi nimekuja kumfuata hapa, kuna mtoto anaitwa Rian. Kuna siku nilimwahidi kwamba nitakuja, lakini nikapata dharura kidogo nikashindwa kufika. Kwa hiyo nimefika leo. Mimi ni boyfriend wake. Nimekuja kumtembelea na kumjulia hali kwa sababu nampenda sana. Tafadhali mzee wangu, we mtu wa getini tu. Hebu mtoe huyo mtoto huko magetoni niweze kuja kuongea naye. Mwambie namsubiri hapa. Na aliniambia anataka kuniona.
Yaani wewe unavyoongea ni kama kibaka mzoefu. Sasa kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba utaingia huko ndani, hakuna mahali popote utakako kwenda. Na huyo Rian ni mwizi tu. Ni mwizi kama ulivyokuwa wewe. Sura yako hiyo eti unataka uingie kwa Rian anakuita. Rian ni mtu wa kumuita mtu. Hajakwambia kwamba hapa sio nyumbani kwake. Hajakwambia kwamba yeye ni dada wa kazi kama walivyo dada wengine. Unataka tu kuingia ingia. Unaenda wazimu kichwani mwako. Mimi nimechanganyikiwa niweze kukuruhusu.
Eti mzee wangu umesema nini? Yule binti hawezi kuwa msichana wa kazi.
Wasichana wa kazi wanafahamika. Yule binti anaonekana kabisa mtoto wa kibopa, mtoto wa tajiri. Yaani alivyokaa mapeni anayo. Sikiza nikwambie mzee wangu, mimi sijachakaa wala sijachokaa wala mimi sio mwizi. Mzee wangu, mimi nimekuja kwa girlfriend wangu ama kwa mpenzi wangu. Tafadhali naomba uweze kuniitia tulizo la moyo wangu niweze kumuona, kuzungumza naye na kisha kuondoka. Hicho mbona kitu kidogo mshikaji?
Hivi unamwita nani mshikaji wako? Yaani unaniona mimi nimefanana na wewe denge? Dengeruko. Wachana na mimi kabisa. Hayo mambo ya kipumbavu mimi silei. Sitaki kabisa kuweza kusikiliza hizo. Unanisikia vizuri? Usije ukaleta mambo ya upuuzi hapa. Na kwa taarifa yako, uje hapa na adabu. Na huyo Rian hayupo, nimeshakwambia. Sasa wewe unapanga huyo Rian ni nani hapa katika hii nyumba? Hebu toka bwana huko.
Yaani wazee wengine nuksi kweli kweli, nuksi kupita maelezo. Hivi Lisa, umemwona huyu Lee alivyokuja hapa? Yaani alipita kama kibweka na kuingia kule maabara. Alikuwa amekwenda kumtafuta Robert. Hivi angekuta watu wanafanya operation na yeye akawa ameingia namna ile, si angeshaharibu mambo yote jamani?
Yaani hana adabu hata kidogo. Ndiyo maana nimemwita yule mlinzi aweze kumtoa. Ameshafukuzwa kazi, sijui ni kwa nini hawezi kusikiliza. Anafikiri kama anaweza kurejeshwa. Nani anaweza kumchukua msichana kama yule? Mdomo tu na kugombanisha watu. Badala ya kuja katika maofisi na kufanya kazi, yana kazi ya kuja kugombanisha watu. Hicho ndicho kilichomfanya mpaka akaondoshwa hapa. Huyu Lee bwana, yeye aende tu nyumbani akatafute kazi nyingine. Cheti chenyewe ameshanyang'anywa.
Nakwambia tena, tusipomdhibiti mapema anaweza kuja kutuharibia, kwa sababu ataharibu taswira nzima ya hospitali yetu. Tuna watu wa namna gani? Tunasimamia maadili gani? Kwa sababu hebu angalia yule mwanamke, tumeshindwa hata kumsaidia. Aliachana na mume wake, tumejitahidi vya kutosha, lakini ile ndoa iliisha hivyo. Ameamua kupambana. Nimekutana naye akiwa ameajiriwa katika moja ya baa. Maisha yamebadilika kwa sababu ya Dr. Lee.
Wala usiwe na shaka Dr. Amelia. Mimi na hakika kabisa hatoingia tena humo. Nimemwambia yule mlinzi awe makini na yeye. Sana sana hao watu wanaojifungafunga manguo mpaka usoni, awe nao makini, kwa sababu ndivyo Dr. Lee alivyomtriki na kuweza kuingia ndani. Huyu msichana ni mjinga sana. Alipewa nafasi lakini alishindwa kuitumia. Ni bora yeye kupoteza kuliko kumharibia yule mwanamke wa watu maisha.
Yaani kabisa mambo yangu yanakwenda kushindikana, nakwenda kushindwa. Nimekaa hapa, mtoto wangu mwenyewe ananisaliti. Mimi mwenyewe kwa kweli miguu inatamani kwenda kwenye hiyo harusi nikapate kujionea, japokuwa nasema kwamba tutaona nini kitakachoendelea kama watakaa muda mrefu, kwa sababu najua kabisa mama ule kijana hampendi huyo mtoto hata kidogo. Nimechukia sana na nimeumizwa kupita maelezo. Maisha yameniburuta, yamenipelekesha kama kitu gani. Ilikuwa kidogo tu ningeweza kuingia mule ndani, lakini nimebaniwa. Wale wachawi wawili, sijui ni kitu gani hawataki nikutane na huyo Robert, au wao ndo walifanya uamuzi wa kunifukuza kazi. Jamani, kama mwanamke kuachika ameshaachika, mimi nirudi katika kazi yangu. Njaa inauma bwana. Yeye tayari ameshakuwa sijui ndo anasema sijui ameajiriwa katika baa, sijui baa Medi. Mimi nakula wapi jamani? Jua langu mvua yangu, kimbembe hiki. Lakini wale wanawake wawili lazima niwashinde. Kumekucha, kumekucha jamani. Naona sasa mzee umewahi. Huwezi kukaa hata nyumbani kwako, unataka kujitetea sasa ni harusi. Yaani umekuja mimi nikupikie siku zote hizo, ukiwa unajidai kwamba unasubiri harusi ya Robert. Ndivyo mtakavyokuja jamani. Watu wengine wana njaa kweli, unashindwa kuvumilia nyumbani kwako mpaka uweze kuja hapa. Sia jamani, nimebeba mizigo mizigo.
Hivi nikuulize wewe, kuna kitu chochote ambacho unagharamia hapa kwa Frank? Umekaa tu kama mfuko wa takataka chafu, alafu unataka kusema nini? Badala upokee wageni vizuri. Hata tumekuja angalau kwenye harusi ya mtoto wako ambayo wewe mwenyewe umekataa kuweza kuhudhuria. Umekaa hapa na kupiga kelele. Kumekucha, kumekucha nini? Ulitaka kusikuche, alafu ni nini kitokee? Sikiliza nikwambie wewe mama mtu mzima, ungekaa na kujiheshimu.
Ungekaa na kutulia, kijana wako anakuletea mkwe. Sasa unapigana na kijana wako ambaye anakuletea mkwe.
Hivi nikuulize wewe, umelipwa shilingi ngapi? Unafaidika na kitu gani? Tunajua kabisa wewe familia yako yenyewe inateketea. Wewe ndio wakuja kuniambia mimi? Mzee mzima unatoka na kibegi chako kama vile mtu ambaye ametoka kwenye sehemu ya maana, kumbe ni mpuuzi tu. Unatoa vumbi zako shambani na kuzileta nyumbani kwangu. Unafikiri kwamba mimi nafurahi eti kwa ujio wako? Wewe mzee, kama ningekuwa ni wewe ningeondoka. Harusi haikuhusu wewe, kwanza mjomba wa mbali.
Yaani wewe mwanamke, shukuru Mungu huyo Frank amekuoa. Nakwambia tena, wewe unajua hata tofali hili dada yangu alipata wapi mpaka kaezeka hii nyumba? Eti unajua vitu vingine wewe huwa unapiga kelele tu. Unaongea tu. Ni mwanamke una kitu gani ambacho unachomiliki hapa? Zaidi ya hiyo marangi mekundu ya kishetani uliopaka huko mdomoni. Na hayo manywele ya mizimu uliovaa huko kichwani. Una kitu gani kingine? Wewe hebu nipishe bwana. Nisije nikakupiga hata vibao sasa hivi.
Eti unipige vibao? Unipige vibao utaanzia wapi? Umenioa. Niliolewa na ukoo mzima. Unijui vizuri wewe.
Hebu toka bwana hapo mlangoni. Na kichwa chako kikubwa kama siafu. Una shepu ya kabati alafu umekaa hapo unanisumbua. Bora mzee mwenzangu kajionea. Huyu mwanamke ana matusi sana. Na kichwa chake kweli kama siafu. Na tutakos. Ana tutakos mpanguso.
Binti yangu, kwa kweli mimi niseme nimefurahi. Nimefurahi sana, mama yako amenikaribisha, amekuja nyumbani kwangu kwa upendo na kuweza kuniambia kwamba niweze kukaribia. Mimi nikwambie tu binti yangu, wewe jilinde. Umekuwa mfano wa kuigwa kwa wenetu. Hawa kina Emily hawa. Mama wewe wanakutizama. Umetufungulia njia na sisi. Mama, yaani mimi niseme tunakupa hongera kwa sababu wasichana wengi wa hapa mtaani wameshindwa kufikia hatua kama ya kwako.
Nashukuru mama, lakini bila Mwenyezi Mungu sidhani kama ningeweza kufikia hapa. Kiukweli mama, najitahidi na nimejitahidi mpaka hapa nilipofika. Wewe umekuwa ni mmoja wa watu ambao wameona maisha ambayo tumepitia. Umekuwa ni mmoja ambao watu ambao walikuwa wananitia sana moyo. Nikushukuru sana mama, na nitafurahi pia kukuona katika harusi yangu na kusherehekea pamoja na wewe ukiwa kama mtu muhimu katika maisha yetu.
Nikwambie mwanangu, usiogope hata siku moja, usiogope hata utakapopita katika jaribu kubwa kiasi gani. Mtumainie Mungu kama ulivyomtumainia awali, kama ulivyopambana awali. Najua huku unakoelekea vita ndo vitakuwa vikubwa zaidi mwanangu, lakini na imani na wewe kwa sababu umeweza kujitetea na kusimama. Mlitupwa katika vumbi, waliwaona kama hamwezi kuamka tena, lakini Mungu amewaamsha.
Nashukuru mama, ninayemtumainia yu hai, anajaribu kutupigania na kupambana na yale magumu pindi tunapoyapitia. Naamini kabisa yeye anatutakia yaliyokuwa mema, na ndiyo maana ameweza kunibariki. Mama, namwombea Emily aweze kupita pia katika njia ambazo ni salama na Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda. Unajua, tunapokuwa wengi ndipo ambapo tunaweza kusaidiana zaidi.
Nashukuru mwanangu kwa kulitambua hilo.
Oh, dadi umekuja? Hukuniambia kama utapita ofisini. Nilikuwa nataka nitoke mara moja. Kuna baadhi ya vitu nilikuwa nimezungumza na rafiki yangu nikapate kumsaidia kuweza kumwonyesha vitu viwili vitatu ambavyo vitamsaidia katika harusi yake. Lakini pia dadi, kila kitu ulichoniambia nimeshakimaliza. Sasa sijui labda ulikuwa unahitaji uwepo wangu hapa ofisini kwa sababu nikitoka niweze kujua.
Binti yangu, nimekuja kukutizama, lakini pia nimekuja kusema asante. Unajua binti yangu, nimepigiwa simu ya muhimu sana leo. Sikutarajia kama ungeweza kuipeleka mbali sana hii kampuni baada ya pale mama yako alipokuwa ametuachia.
Lakini simu niliyopigiwa imeleta matumaini ya kwamba kampuni yetu inaendelea kwenda mbele. Nimepigiwa kuna tenda kubwa sana ambayo inahitajika.
Dad, mbona ni mapema sana? Unajua niliseti tu mipango yangu lakini sikuwa natarajia kuweza kupokea tenda kwa haraka namna hii. Ah, Dad. This is a very nice news. Unajua Dad, mwanzoni I was so scared. Lakini kama imefanikiwa, kwa kweli nashukuru. Baba nashukuru. Thank you so much, Dad.
Mwanangu, kazi yako inafahamika na inaonekana na unafanya kazi safi, na ndio maana tumeweza kupokea tenda zote hizo. Nataka uende huko kwa rafiki yako na ikiwezekana tuweze kwenda tukapate chakula cha usiku kuweza kushangilia hili. Ukishamaliza unaweza pia kumuinvite na rafiki yako na wafanyakazi wengine. Itakuwa ni vizuri kila mmoja akashiriki, kwa sababu haya ni mafanikio yetu sote.
Thank you so much, Dad. Nitafanya hivyo. Nashukuru.
Hivi wewe, si niliacha vyombo pale ili uweze kuosha? Unategemea mimi niweze kufanya kazi zote? Wewe huku ndani unafanya nini? Haya, hayo mayai yatie basi kwenye mfuko. Maanake kila wakati ni kupiga kelele, umekuja kutotoa, umekuja kutotoa. Hivyo vifaranga viko wapi? Mbona tuvioni? Sasa kwa taarifa yako, mimi nakwambia sasa hivi utakuwa unakula mara moja kwa siku 3 kila wakati. Nimechoka kukulisha. Mtu gani mjeuri tu ufanye kazi yoyote?
Hilo sio jukumu langu mimi kuweza kuosha vyombo. Unanisikia vizuri mama mkwe? Mama mkwe, mwali anatakiwa atunzwe, apewe chakula kizuri, aweze kupewa mavazi mazuri. Tena wewe unavaa wakati mwingine nguo za gharama, mimi navaa nguo za 250. Natakiwa nitunzwe na nilale mahali pazuri. Unajua ni kwa sababu gani mama mkwe? Ni kwa sababu mimi natakiwa niweze kuwa mrembo na mzuri.
Yaani wewe sijui unaongea na sauti ya wapi? Ni kwapa linalofumbuka. Hebu sikiliza nikwambie wewe kashata. Tena kashata iliyokuwa na mpasuko kila mahali. Nakwambia kwa taarifa yako, kuanzia sasa hivi huku ndani jua litakuwakia. Kama ulikuja hapa ili mimi niweze kuja kukutunza, aliyekuleta hapa ndiye atakaye kurudisha. Na siko tayari kuweza kukutunza. Wewe ni nani? Yaani wewe mimi nianze kupoteza muda wangu kuja kukutunza wewe? Eh? Familia yako imeshindwa kukutunza ukakauka namna hiyo, mimi nije nikutunze?
Hivyo unafikiri mimi nisingetunzwa ningekuwa hivi nilivyo? Wewe unaniona mimi nilivyokuwa mrembo mpaka ukaniona na kuniitia mtoto wako. Huyo mtoto wako mafundefunde asiyetaka hata kukaa karibu na mwanamke, sasa atapataje watoto? Kwa njia gani? Ya mrija? Sikiliza nikwambie we mama mkwe, badala huo muda unakaa unanipigia kelele hapa, ungekaa na kuzungumza na mwanao, labda yeye ndo hana vya uzazi, umekuwa ukiwafukuza wanawake tu bure. Ananipiga kwa kusema ukweli, unanipiga kwa kusema ukweli jamani, mavipao kabisa, yani napigwa.